Mama, happy birthday. Nakupenda, si unajua sana. Mimi nitatoa milioni 1.
Unaambiwa kwamba mapenzi kikohozi, kuyaficha ni ngumu kweli kweli. Ukitazama hiyo video namna ambavyo Diamond Platnumz amemuingiza Aaliyah kwenda kutoa zawadi, unasema mbona wengine walikuwa wanaitwa na Baba Levo, kivipi Diamond amempamba Aaliyah? Anakwambia anaitwa Lee Aaliyah, mama anasema una zawadi yake, yani amemuita kimahaba watu wanavyodai. Sasa nikupenyezee miongoni mwa taarifa ambazo zimeanza kutrendi katika mitandao ni issue ya Diamond Platnumz na Aaliyah, namna ambavyo walikuwa katika usiku wa kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa Mama Dangote. Akasema pia kwamba Aaliyah ndiye aliyekuwa mwenyekiti na moja kati ya watu muhimu ambao wamefanikisha jambo ambalo tumeona limetokea. Lakini baada ya kufika pale akasema yeye atatoa zawadi ya kiasi cha fedha shilingi milioni 1 kwa Mama Dangote, na akamwambia mama, nakupenda, si unajua eh? Mama Dangote akasmile tu, ina maana anajua jinsi gani ambavyo yeye na mkamwana wake wanapendana. Na tunafahamu zipo story kwamba Nasib pamoja na Aaliyah wana mtoto. Kwa mujibu wa Diva, baada ya kutoka Wasafi katika ile songo mbingo ya kurushiana maneno, alitujuza kwamba Aaliyah anaishi mjini kwa ajili ya child support, kwamba alizaa na Diamond Platnumz, kwa kile ambacho alitueleza Diva. Kwa hiyo kuona kile kilichotokea pale sio kigeni katika macho ya watu ambao tumekuwa tukiwaona, lakini watu wanajiuliza, jamani, Zuchu ana hali gani huko aliko? Na kwa mujibu wa Baba Levo alizungumza akasema kwamba Zuchu ni mjamzito, ndio maana hajatokea kwenye shughuli, kwa sababu Diamond Platnumz aliulizwa, mbona umekuja peke yako, mke wako yuko wapi? Baba Levo akadakia akasema, sasa mtu mjamzito atakujaje hapa usiku? Na watu wanajiuliza, mbali tu na ujauzito, mbona hata kumposti mama mkwe wake kumtakia heri ya kumbukizi ya kuzaliwa hatujaona, bali tunaona mahaba na mapenzi mazito ya Mama Dangote yapo kwa Aaliyah. Ndipo ambapo watu wakaanza kutiririsha comment, oh, si unajua Zuchu ni kama ameiforce ndoa. Maneno yamekuwa mengi sana, lakini sasa za chini chini kutoka kwa mbea wetu wa taifa wa sasa Maimartha wa Jesse anadai kwamba wawili hawa mpaka kuna kucha walikuwa pamoja wanacheza pale kwenye shughuli na wamemaliza wamesindikizana, mama mkwe akiwa happy kabisa, wifi akisherehekea na ndugu jamaa na marafiki ambao waliwaona pale katika shughuli wanajua tu ni kawaida, kwa sababu Nasib na Aaliyah sio wanajulikana ni wapenzi. Sasa jamani, Nasib si ni mume wa mtu, mume wa Zuchu, mbona watu kama wanayakuza hivi? Mambo ni mengi, lakini ni upi mtazamo wako baada ya kuitazama hiyo video, namna ambavyo Nasib amemkaribisha Aaliyah? Hebu tupe mtazamo wako. Jina sasa hivi sio Aaliyah, Nasibu anakuambia anaitwa Lee. Hatari.
Mkaribisha Aaliyah. Aaliyah, mama anasema Aaliyah analeta zawadi yake, nimkaribishe. This is Aaliyah. Karibu sana, ni mwenyekiti wa kamati hii ya shughuli. Nami nakukaribisha Aaliyah uje kutoa zawadi kwa Mama Platnumz. Karibu sana Lee. Aha. Anaitwa Lee, ni presenter huyu Safi Media, The Switch pale. Ndio, nadhani ni mtu wa kuskani huyu Baba Levo kama sijakosea. Karibu Lee.
Mama, happy birthday. Nakupenda, si unajua sana. Mimi nitatoa milioni 1.